Naam, swadakta mtazamaji popote pale ulipo, imetimia saa 1 juu ya alama, wakati mwingine na jioni nyingine njema na wateule kuweza kuungana nawe papa hapa kwenye matangazo ya taarifa za Kirk Machweo, nikiwa na matumaini kwamba mchana wako umekwendea vyema kabisa. Karibu kwenye jioni nyingine niweze kukupakulia yote ambayo tumeyakusanya kwenye kapu moja ili tuweze kukujuza kama taarifa za leo hii. Mimi ni Chris Sambu na karibu tuandamane mwanzo hadi tamati. Naam, tuanze na taarifa hii hapa ya kusikitisha kuhusiana na hali ya uchumi hapa nchini ambapo shilingi ya Kenya inazidi kushuka thamani kwa kiwango cha juu katika historia yake, ambapo sasa imefikia shilingi 160 dhidi ya dola ya Marekani, hali inayoongeza shinikizo kwa kupungua hifadhi ya fedha za kigeni, huku uagizaji bidhaa ukiwa ghali zaidi kutokana na mfumuko wa bei. Kwa mujibu wa data ya Benki Kuu ya Kenya CBK, dola moja ya Marekani sasa inabadilishwa kwa shilingi 160.23. Katika ripoti ya Benki Kuu miezi kadhaa iliyopita, kudorora kwa sarafu ya Kenya ni kutokana na kuimarika kwa sera za kifedha katika mataifa yenye uchumi imara duniani, hali ambayo inafanya viwango vya riba ya kimataifa kupanda na kusababisha wawekezaji kukimbia kutumia sarafu imara kama dola ya Marekani. CBK inakadiria kuwa afueni katika mauzo ya nje na utatuzi wa mzozo wa Urusi na Ukraine, kuongezeka kwa fedha zinazotumwa kutoka nje ya nchi, udhabiti endelevu wa uagizaji bidhaa kutachochea sarafu ya Kenya kurejea katika hali ya kawaida. Hata hivyo, kushuka kwa gharama kunaashiria sasa biashara zitaathirika pakubwa, haswa kwa wafanyabiashara wanaonunua bidhaa kutumia dola za Marekani. Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuangazie nyingine hapa ambapo imekuwa ikigonga vichwa vya habari, ambapo vinara wa muungano wa Azimio la Umoja wameendelea kutoa kauli zao kuitetea idara ya mahakama kutokana na kashfa za Rais William Ruto kuhusu ufisadi. Wakizungumza leo hii kwenye hafla tofauti za vyama vya ODM na Wiper, vinara Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wametaka yeyote aliye na malalamishi kuhusu ufisadi wa majaji kuwasilisha kwa jopo la mahakama JSC, kauli zao zikilenga serikali kwa kuendelea kushtumu idara ya mahakama.
Na nataka sasa vile vile kushika mahakama teke, iwe kama mahakama vile vile ni part ya executive. Sasa yeye anasema ukiamua vile yeye hataki, hataheshimu uamuzi wa mahakama. And he will defy and ignore the ruling of the court. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Hiyo ni mwanzo wa udikteta.
Obviously, I'm waiting to see whether Chief Justice will receive Gachagua. When is Thursday? He said he's going to lead a protest. I want to see that, because that will be the culmination of absurdity with regard to the relationship between the executive and the judiciary. So we are witnessing very absurd situations. And we must actually say enough is enough. Please leave the judiciary alone. Some others thought that when I wore my robes and took part in the protests called upon, which were called by our society's president, Bwana Theuri, they thought I organized that. Oh my goodness, these people have a larger life than I claim to. If I can marshal the whole of the law society to go and protest, then they better be very afraid.
Na Rais William Ruto amedokeza kwamba yupo tayari kufanya mazungumzo na Jaji Mkuu Martha Koome ili kuafikia mwafaka wa jinsi ya kupambana na ufisadi ambao rais anadai umekithiri mahakamani. Akionekana kumjibu jaji mkuu kwa kauli yake Jumatatu kuhusu juhudi za kuhitilafiana na uhuru wa mahakama, Ruto ameshikilia kuwa mjadala ni kuhusu maafisa wa idara ya mahakama walio wafisadi ila si uhuru wa mahakama.
Nandi, Bwana asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani basi. Madam Chief Justice amesema jana anataka mazungumzo, na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tarehe 2 tunahitaji Mjadala kwa mambo ya ufisadi Kenya. Lazima tupigane na ufisadi kwa vyovyote, na hatuwezi kukubali ufisadi ihujumu maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kenya hii imekwama siku nyingi kwa sababu ya uzembe ya uongozi, kwa sababu ya wakora na matapeli ambao hawataki tubadilishe Kenya, na kwa sababu ya ufisadi. Na ndio nilisema mapema mwaka huu, hii ndio mwaka tutamalizana na ufisadi. For I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country, so that we can deal with those, the corrupt, who go to courts once they have been investigated, once they know they are going to be charged, they run to court, obtain orders that they cannot be charged for crimes they have committed.
We equally want to hear the Chief Justice as the head of the judiciary atuambie pia wale wafisadi, wale cartels, wale mawakili wakora, mambo yao pia ni matatu. Aidha wahame kotini, ama awapeleke jela, ama afanye ile atafanya, bora ufisadi itoke mahakama.
Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amesema kuwa anaunga mkono hatua ya rais ya kupambana na majaji wafisadi katika mahakama, akisema kuwa ufisadi mahakamani unazuia haki kupatikana. Wakati huo, Atwoli amesema kuwa kuna ufisadi mkubwa unaoshuhudiwa katika uwanja wa ndege wa JKIA, akisema kuwa watalii wanashurutishwa kulipa ada zisizofaa kwa bidhaa, jambo ambalo linastahili kufanyiwa uchunguzi wa kina.
Protecting the court does not mean we support corruption. We support the president 100% on corruption and weeding out corruption in judiciary and other departments as well that are of public departments. Like now at the airport, there is a heavy corruption at the airport. I have brought it under the attention of the Minister of Transport, Honorable Murkomen. Foreigners are asked to pay some money so that they can get out with their goods at our airport. So there are specific places where corruption is denting our image as a country.
Na mwili wa msichana aliyeuliwa eneo la Roysambu Kasarani umetambuliwa katika makafani ya City Mortuary. Haya yanajiri huku maafisa wa polisi wakikusanya kanda za CCTV zilizomnasa ambaye anatajwa sasa kuwa mshukiwa mkuu. Serikali imetoa sheria mpya kwa walinzi wa kibinafsi kunakili taarifa za wateja wa vyumba vya Airbnb.
Jumatatu asubuhi nje ya eneo la tukio hilo, maafisa wa upelelezi wa Kasarani waliwasili kwa shughuli ya uchunguzi. Maafisa hao walielekea katika majumba yaliyoko karibu na yaliyo na kamera ya CCTV, lengo lao ikiwa kupata picha za mshukiwa mkuu wa tukio hilo. Maafisa wa upelelezi walikita kambi kwa zaidi ya masaa 6 huku wakipata nafasi ya kuangalia picha hizo kwa kina zilizomnasa mshukiwa huyo akiongea na simu kabla ya kumkabidhi mhudumu wa duka, na baadaye akapewa funguo za nyumba na kuondoka na kurejea dakika chache baadaye na kulipa mhudumu huyo kabla ya kuondoka. Hiyo ndiyo mara ya mwisho mshukiwa huyo kuonekana bila kurejesha funguo siku ya Jumapili. Na katika makafani ya City, jamaa wamejitokeza na kutambua mwili wa mpendwa wao ambaye ni msichana wa miaka 20. Inaripotiwa kuwa msichana huyo alimweleza rafikie anaenda kula chajio na rafikie eneo la Roysambu, ila hakurejea wala kupatikana kwa simu. Familia ya marehemu imesusia kuzungumzia swala hilo na kusubiri maafisa wa upelelezi kuendelea na uchunguzi. Nikiripotia Kirk Machweo, mimi ni Vivian Oresha.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye pia ni mmoja kati ya vigogo katika muungano wa Azimio la Umoja, ametupilia mbali tetesi kuwa kuna msukosuko ndani ya muungano huo.
Kulingana na Kalonzo, muungano wa Azimio uko imara, akiongezea kuwa kwa sasa wako imara zaidi kuliko awali, haswa ikizingatiwa matukio ya humu nchini katika ulingo wa siasa. Akizungumza baada ya mkutano na viongozi ndani ya chama cha Wiper, Kalonzo aliangazia masuala mbalimbali ikiwemo hali ya uchumi wa taifa.
No such thing as Azimio la Umoja coalition falling apart. It's all in people's imagination because we are committed. We are committed. Differences of opinion here and there do not translate or cannot be taken as problems within the coalition. We are very determined, more than ever before, to forge a unified position as Azimio la Umoja One Kenya. And this morning I had a meeting with Senator Gideon Moi of Kano, okay? He is also solidly with us because when we were organizing those demonstrations, Gideon was always represented by the Secretary General, Bwana Wainaina. So the coalition is as strong as ever.
Na kwingineko, mkurugenzi mkuu wa idara ya mashtaka ametoa maelekezo kwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya halaiki huko Shakahola, Kasisi Paul Mackenzie kushtakiwa Jumatano. Mackenzie na washukiwa wengine 94 wanakumbwa na mashtaka ya mauaji ya watu zaidi ya 400 kwenye msitu wa Shakahola. Washukiwa wote 95 wanashtakiwa kwa mauaji, dhulma pamoja na ugaidi. Kasisi Paul Mackenzie amekuwa akizuiliwa tangu mwaka jana alipokamatwa baada ya kuhusishwa na mahubiri potovu yaliyowafanya wafuasi wake kufunga hadi kufa msituni Shakahola. Na wagombea wa urais wa chama cha mawakili nchini LSK wanalalamikia tishio la kuingiliwa kwa uchaguzi wao na serikali kuu ya Kenya Kwanza. Kamati ya kuandaa uchaguzi huo imeorodhesha wagombea wa nyadhifa mbalimbali ikiwemo urais ambao imejumuisha mawakili watano wanaowania cheo hicho.
Faith is a mother, Faith is a sister, Faith is a wife, and a lawyer, of course, and a teacher of law at the University of Nairobi.
Back in the legal circles, they called me Mama Welfare. Why I'm vying again, I believe that I did not exhaust the manifesto that or my agenda that I had presented to members between 2020 to 2022.
And we have a track record in terms of just pushing for rule of law issues and rule of law concerns. So I believe I have garnered enough experience in litigation.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na uchaguzi wa chama cha mawakili hapa nchini LSK, sina la ziada hapo. Ndipo nahitimisha awamu hii ya matangazo ya taarifa za Kirk Machweo. Kwa wote ambao wameweza kufanikisha taarifa hizi, tunakutakia wewe usiku mwanana na kwaheri kwa sasa. Mimi ni Chris